Chama cha Mapinduzi (CCM) kimeweka bayana kuwa hakutakuwa na nafasi ya wanachama wa chama hicho kukata rufaa endapo majina yao hayatapitishwa katika mchujo wa wagombea nafasi ya Urais utakaoanza siku 2 zijazo. Hatua hiyo imetangazwa mjini Dodoma na Katibu wa Itikadi na Uenezi wa CCM, Nape Nnauye, wakati alipokutana na waandishi wa habari na kutoa taarifa ya ratiba ya vikao vya mchujo wa wagombea wa chama hicho vinavyotanguliwa na kikao cha Sekretarieti itakayoongozwa na Katibu Mkuu wa CCM, Abdulrahman Kinana.
Rufaa sijui unakata wapi, na kwa sababu tuwe wa kweli tu, muda wenyewe siuoni na kanuni haisemi habari ya kukata rufaa, na kwa sababu kuna jambo hapa niliseme, bahati mbaya sana watu wanaweza kutengeneza kuwa fitina, lakini nataka niwaambie wasaidie. Iko hivi, kutoka kamati kuu kwenda NEC tunachuja majina matano, yaani kati ya watu waliorudisha fomu kupata majina mangapi? Matano. Na haya majina matano uchujaji wake kikao hakitakiwi kutoa sababu. Sasa unakataje rufaa? Yaani kwa sababu unakata rufaa kwa kusema vipengele vimekosewa kwa mfano, lakini hapa tunasema tu kwamba tumeleta majina matano.
Pamoja na mambo mengine, Nape ametoa matumaini yake kuwa wanachama wa chama hicho watatoka wamoja hata baada ya kupatikana kwa mgombea urais wa CCM na kusisitiza kuwa hakuna fujo zozote zitakazotokea kwa kuwa vyombo vyote vya ulinzi vimejipanga.
Cha Mapinduzi hakitafanya uamuzi kwa pressure. Tunazo taratibu, tunazo kanuni zetu, na mimi nataka kuamini kila mgombea aliyegombea anajua kuna kushinda na kuna kushindwa, kuna kuteuliwa na kuteuliwa. Sitaki kuamini kwamba kuna mmoja kati yao ambaye anaamini tu kwamba yeye kwa vyovyote ameingia kushinda. Basi tusingetoa uhuru huo. Wanagombea watu 40, usipokuwa wewe atakuwa mwingine, na mwisho wa siku, kwa sababu formula yetu tunaanza x kwenda 5, 5 kwenda 3, 3 kwenda 1. Asiyekubali kushindwa basi atakuwa sio mshindani, na lazima tukubali kwamba mwisho wa siku lazima apatikane mmoja. Sasa kama sio wewe basi mwingine. Na mimi nataka kuamini haya maneno ya vurugu na nini ni pressure za wapambe za mtaani ambazo sisi wala hazitupi tabu.
Kwa mujibu wa ratiba, kikao cha kamati kuu kitakutana tarehe 9 na kitatoa wagombea watano kabla ya kikao cha halmashauri kuu ya taifa kukutana tarehe 10 ya mwezi huu, ambapo majina matatu ya wagombea wa urais yatateuliwa kabla ya kupigiwa kura na wajumbe wa mkutano mkuu wa tarehe 11 ili kumpata mgombea mmoja wa urais kwa tiketi ya chama hicho. Matilda Tarimo, Mwananchi Digital.